Ni gani mwanafamilia wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kama unakumbuka wiki 46 zilizopita Zari pamoja na Diamond waliweza kutinga katika uwanja wa Mkapa. Sasa leo mashabiki na macho yote wanaangalia, je, leo Diamond pale katika uwanja wa Mkapa atatua na nani? Sasa nakurudisha nyuma kidogo kujua kitu gani kilitokea katika hizo wiki 46 nilizokuambia, ambapo tunaona Zari pamoja na familia yake kutokea kule South Africa waliungana na familia ya Diamond pamoja na ya Esma, au sio? Kwa pamoja waliweza kutinga pale katika uwanja wa Taifa. Sasa unaambiwa hivi ni kwamba Diamond na Zari walitinga na rangi za Simba nyekundu kabisa, red, lakini pia kwa upande wa Mama Dangote yeye na Anko Shamte wao walitinga nguo za rangi ya kijani nikimaanisha Yanga. Sasa tunaona Zari the Boss Lady pamoja na familia yake waliweza kutua. Sasa hivi inatabiriwa kwamba pengine wanaweza pia na wenyewe pia wakawa wanashangilia wakiwepo huko South Africa, kwa sababu tunaona walikuwa wamekuwa connected pamoja na Diamond, na kwa namna moja ama nyingine ni kitu kizuri zaidi, na kwa jinsi ambavyo ilionekana ilikuwa ni bomba kabisa, kwa sababu Diamond Platnumz aliweza kufanya kitu cha upendo, kumuita binti yake Tiffah, Nillan pamoja na Zari kuweza ku have fun katika uwanja wa Taifa. Sasa aliandika co-parenting family union. Manake ni kwamba wenye co-parenting manake wanashirikiana katika matunzo ya watoto, katika malezi, chakula, kila kitu, mavazi. Kwa tunaona kwa upande wa Diamond Platnumz aliweza kuaccept hicho na anashirikiana barabara kabisa na Zari the Boss Lady, au sio? Anaweza kushirikiana na Zari the Boss Lady. Sasa tunaona picha ya kwanza inamuonyesha Diamond akiwa nyumbani kwake pale Mbezi pamoja na familia yake wakiwa wameshikana mkono. Kwa namna moja ama nyingine waliweza kutinga pale. Lakini kingine ni kwamba tunaona waliweza kufika uwanjani wakiwa wako vizuri kabisa, au sio? Wakiwa pamoja na bodyguard pale Onesmo namuona kwa nyuma, wengine wote kwa namna moja ama nyingine tunaona wako busy. Lakini pia tunaona Nillan alimfanyia utani mama yake na kumpigia hii vuvuzela, au sio? Lakini picha nyingine tunaona Zari alikuwa anamwambia kitu Diamond kwamba yule mchezaji atakuwa ni nani yule anayecheza pale au sio? Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine ni kizuri, kwa sababu hawa sio watu wa mpira, hawa ni watu wa media, hawa ni watu ambao ni brand kubwa, kwa sababu ukiangalia brand ya Diamond ni brand ambayo ni kubwa sana. Lakini pia ukiangalia Zari, Zari ametengeneza jina miaka mingi sana. Yaani Zari sio wa leo, Zari ni wa kitambo kidogo na ametengeneza jina kubwa sana na ni mwanamke ambaye ana ushawishi mkubwa sana katika mitandao ya kijamii. Lakini picha nyingine tunaona Tiffah pamoja na Nillan. Tunaona waliweza kufurahia na moment pamoja na picha ya mwisho ambapo Diamond, Mama Dangote, tunaona Uncle Shamte na Zari wote wakiwa ni nguvu moja. Sasa maoni kwa kama ifuatavyo. Mmoja akasema njoo Tanzania shemeji. Mmoja anasema kwamba Diamond Zari kwako ni mke mwema, like it. Au sio? Kwa namna moja ama nyingine wanaambiwa kabisa kwamba au sio? Okay, kwamba Zari ni mke mwema kwa Diamond Platnumz, au sio? Na mwingine akasema is the first slide for me. Mwingine sema na flame on die ulitulia, huyo ndio mke mwema. Mwingine anaandika wao na kuona Simba. Amesema achana na cooperating parents, njoo uolewe Tanzania, kwamba achana mambo ya co-parenting, au sio? Au sio? Na kwa namna moja ama nyingine watu au sio, wanamwambia hivyo Zari kwamba yeye aje tu kuolewa na Diamond. Mwingine kaandika kwamba the best wife a man can have, the best mom kids can wish to have.
And the lovely moment and an upright man can wish to have, all courtesy of Zari the boss lady, au sio? Kwa hiyo tunaona mwanamke mzuri ambaye ana watoto ambao kwa namna moja mwingine wamekuwa katika nyakati nzuri, lakini pia wanapitia vitu vizuri kabisa. Tunasema hawa watu wanapendana sana tu, ila huyu ndo hivyo, Simba bado hajamaliza ujana. Manake Simba bado hajamaliza ujana. Mwingine sema nice sana Mondi. Nice sana. Da, ila Mondi ulimkosa Zari, ulimkosa Zari, utajilaumu mwenyewe kwa kushindwa kujituliza. Muona hapo jamani. Akiandika kwamba Diamond alifanya makosa makubwa sana kwa namna moja ama nyingine kumkosea Zari. Haya bwana. Mwingine kaandika kwamba Zari rudia bwana wako. Wengine akisema kwamba Zari hawezi kurudiana na Diamond. Mwingine sema mnafanania kuwa mke na mume. Mwingine kaandika kwamba wanafanania kuwa mke na mume. Mwingine akaandika kwamba huyo Maza na boyfriend wake wameharibu picha na mijezi yao. Mzee Simba mpendezea na familia yako. Mwingine akaandika kwamba wish you all the best, I love your union, boss man and boss lady, safi sana. Hats off to you for putting your kids first. Tumeshawa miss jamani, rudi tena Tanzania. Kwamba wameshawa miss tena, kama inawezekana waweze kurudi tena Tanzania kwa sababu ni moment ambayo ni nzuri kabisa. Tunaona mmoja akisema one day, mwingine sema beautiful, mwingine sema picture of the year, kwamba ni picha ya mwaka. Kwa namna moja ama nyingine ni picha nzuri kweli kweli. Haya, mwingine akaandika love you Zari. Mwingine sema na tena umependeza sana, hao wengine wajipange sasa. Sio, manake hawa kina Shante pamoja na Mama Dangote wajipange kweli kweli. Umesema hapo umeharibu na hiyo misimba yenu. Mwingine akisema kwamba love is stronger than happy for you guys. Haya, mwingine sema good. Mwingine kaandika Diamond okay, akamjishia akasema this is a happy family no matter what happened, big hug Zari the boss lady. Manake hii ni nzuri sana. Yes, tafadhali Diamond uweze kumhagi Zari the boss lady. Mwingine akisema kwamba Madam Shikinoma na wakubali sana, I love you so much Zari the boss lady. Mwingine sema ila we dada huwa na kuangaliaga sana, kuangalia sana. Mwingine sema mmependeza mpaka basi, I thought you guys got back. Mwingine sema good family, kwamba wanafikiria pengine wamerudiana. Una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza basi bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.